Hakuna maji hapa. Sisi tunaomba maji. Wewe ukikaa pale, hiyo siku ya kwanza ukienda pale ukumbuke Kinango iko na shida hizo, maji hakuna. Jengine hapa tuko na shida ambayo Mheshimiwa Zuleha hayuko hapa. Huyu mama ndio ambaye ametuwezesha mpaka wengine wamelipwa nusu pesa ya Machedam, kwa sababu huyu mama alijaribu juu chini. Sisi tulipimiwa mashamba, title deed hakuna, na sisi tukaangalia tulipwe ile pesa kwa sababu iambatane pamoja na title ili tulipwe pesa mingi. Leo hapa mama alipigania mpaka kesi nyingine ziko kotini mpaka saa hii. Mama hajajibiwa na sisi tulilipa nusu. Tulikuwa wenyewe tunasema tupate angalau milioni 8 kwa eka, eka moja tukalipwa 300,000. Sasa fikiria baba, 300,000 hiyo, na mimi nikifika Mariakani nitataka kiwanja, wataniuzia 300,000 hao, na nitaishi na watu wangu. Na hayo mambo baba yalitendeka na uongozi wa watu wengine walikuwa hapa hapa. Sasa sisi pia hayo ni mambo yetu ambayo yatusumbua mpaka saa hii. Hata Mheshimiwa Zuleha amepigania mambo mengi sana. Hatungaongezwa hayo mambo ya shilingi 300,000 ni huyu mama. Sasa kwa hivyo nilikuwa mwenyewe nataka awe hapa huyu mama. Nikwambie huyu mama yale ambayo amefanya, hata mimi nataka awe ni mume, lakini sio mwanamke. Ametufanyia mambo ndio amesumbua kidogo mpaka hii pesa imepanda 300,000.
Napenda kumshukuru baba kwa kutuletea ugatuzi. Maana katika huu ugatuzi ndio maana mimi kama kijana nimepata nafasi ya kusimama hapa na kujieleza, ambapo awali huko nyuma singeweza kusimama na kueleza tunavyopata shida. La pili ni kuhusu ardhi. Katika eneo lote la Kinango Sairo zetu ziko mkononi baba. Maana katika kila kijiji ama katika kila ward kuna utata wa ardhi. Saa hii hata wale ndugu zetu kule Nyango hawajui mifugo yao wataiweka wapi. Kule Nyari nako pia hawajui itakuwaje, maana wanapandiwa makonge mpaka mlangoni. Hapa chini mwa mdudu tunalala nje tayari. Kwa hivyo tunakuomba baba utusaidie katika swala la ardhi, hasa sisi wakaazi wa Kinango. Maana ni kama miaka 5 inayokuja Kinango itakuwa imeuzwa.
Mheshimiwa Rais wetu mtakiwa, kuna mambo machache kama wakazi wa Kinango tungependa utufanyie ukishaingia Ikulu kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu baba. Tunakuomba sana sana kuwa katika ajenda zako uregeshe ajenda ya rural development. Zaidi ya Wakenya 60% wanaishi mashambani. Ajenda hiyo ilikuwa ikizungumziwa kuleta maji vijijini na mashambani, kuleta umeme vijijini na mashambani, kuleta hospitali nzuri nzuri vijijini na mashambani, na pia kuleta barabara nzuri nzuri kama maeneo haya yetu ili kufungulia biashara ya wananchi. Baba, tunakusihi ufanye hivyo. Baba, ukiingia Ikulu utusuluhishie ardhi zetu. Tayari waliosimama kuongea washafafanua. Tunadhulumiwa na ranches, settlement schemes, na kuna ardhi maelfu na maekari yaliibiwa wakati wa serikali ya pili ya Jamhuri kinyume na sheria za wakati huu baba. Tunaomba pia serikali yako iunge mkono na pia ihimize bunge kupitisha kuwa masuala ya kufanya utafiti wa dhulma za ardhi za kihistoria uongezewe miaka 10 mengine baba.
Sasa hawa wazee, zile pesa ambazo wewe mwenyewe umekaa na ukatunga wazee wapate kitu kidogo kidogo, mimi nataka kukwambia ni wachache, waongeze tena, kwa sababu waongeze na hizo pesa zenyewe pia nazo usiongeze, sio 2,000 2,000, wape tano tano baba, wazee wamezeeka sana. Unanisikia baba? Kwa sababu wewe ndio ambayo umeleta hayo yote, si mtu mwingine. Tunakutuma kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, wende ukakae naye ukaseme kwamba huko Kwale wanalia, wanalia, wanasema pesa ziongezwe, mukakae mziongeze, mziongeze, mziongeze. Waangalia sisi wakina Sengeta hauwezi, hauwezi tena.
Hawezi tena. Tunataka pesa ndio tupate umri kidogo, lakini bila pesa baba, tutafa haraka sisi, tutafa haraka.